Another time tena kupitia SamMisago TV. Mimi ni Danzo, you Mr. Update, mshikaji ambaye anazisogeza zote kali. Na leo kwenye meza ya exclusive interview tuko na director ambaye ameshoot ngoma kali nyingi, lakini one of the track ambayo iko on trending sasa hivi namba 1 mpaka sasa hivi ambapo tunaongea, ngoma ya Kaka Tuchati kutokea kwa Rostam, yani Stamina pamoja na Roma. Vitu vingi sana vimediskasiwa kuhusiana na hii track. That's why imebidi tumtafute Nicholas mwenyewe tupige naye story. As I told you, mimi ni Danzo, niko na Philbert Kaheta.
Yeah.
You good?
Yeah, I'm good, my man.
Yeah. Nicholas, inakuaje mape?
Yo, fresh sasa inakuwaje?
Mission yaje? Karibu sana ise.
Safi kabisa. Ah, nashukuru kaka.
Wakati watu kuna mtu alikuwa ananiambia Danzo, unajua ukisikia jina Nicholas na ule ufundi ako nao unaweza kuhisi ni mtu mshikaji, ni mtu mzima sana.
Ana age ya Adam Juma fulani hivi.
Eji Adam Juma fulani hivi.
Mm.
Lakini ni mshikaji tu chali na nini, umeelewa?
Akili yangu lakini ina age ya Adam Juma.
Yeah, nice point.
Okay.
Mimi nataka kujua before Nicholas akawa hajawa Nicholas, safari ya nyuma huko kidogo, kwa ufupi kidogo.
Mimi nimezaliwa Dodoma, nimesoma Dodoma na chuo nikaenda kusoma Iringa, huko ndo nilianza kufanya video.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nilikuwa nafanya video kwa ajili yangu, kwa ajili ya kuangalia mwenyewe, kufurahia, kwa hiyo nilikuwa nachukua wasanii washikaji zangu wale ambao nasoma nao chuo ndo nawapigia video. So wakati nafanya hivyo, tunafanya ili tuangalie wenyewe chuo, mara tukashangaa tu video zinafika kwenye TV hatuulizi zimefikaje. Umeona? Kwa hivyo ndo namna niliingia kwenye hii sanaa, nikaanza kupigiwa na wasanii kwamba wanataka video na nini. Kwa automatic tu nikajikuta tayari nimeshaingia kwenye biashara.
Kwani shule umesomea nini?
Nimesoma tu mambo mengine kabisa, sio kuhusu utengenezaji wa video.
Yeah. Ilikuwa ni
Mimi nimesoma computer science.
okay.
Yeah.
So safari ya kuja sasa Dar na kuanza kukutana na washikaji wakubwa wale wakakuamini. How was it?
Wakati nipo Iringa kuna wasanii walikuwa na, kwa sababu kule nilikuwa watu wananikubali sana.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wasanii automatic labda wakija kwenye show, watu wanaonikubali wa kule ambao nakutana nao wanaonyesha kazi zangu. Bwana kuna huyu dogo tunaye huku noma. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii wakawa wananipigia wakiwa kule. Mfano Kamikaze ni msanii aliyenifuata nikiwa kule, yani akawa ananitafuta. Sasa mimi kwa kipindi kile nipo chuo, naambia bwana Kamikaze amefika hadi hapa chuo anakutafuta wewe upatikane kwenye simu. Unaona bwana Kamikaze yani hatari, kwanza chuo pale nimeacha story yani. Umeona? Kwa hivyo ndo namna ambavyo nimeweza kukubalika, wakawa wananipigia simu. Nakumbuka hizo business alikuwa ni mtu wa mwanzo kabisa kuniona nikiwa kule. Ananiambia mdogo wangu maliza chuo uje mjini tufanye kazi. So hata nimemaliza chuo, mimi nijua nikimaliza chuo naenda zangu kufanya kuajiriwa yani katika nilichosoma. Lakini nimekuja huku nikaona kwa nini nisifanye hiki kitu kama naona kinaniita. So nakumbuka nimefika tu Dar, simu ya kwanza ikaita ya Nay wa Mitego. Nikamfanyaga video inaitwa Shika Adabu Yako. So yeah, tupo kama baharini hivi, tumeweka meza.
Shika dogo yako.
Kwa pale mimi ndo safari yangu ya video kama ilipoanza sasa rasmi kibiashara. Yeah.
Na kwenye sikumbuki ni video gani ya Kamikaze ndo kulikuwa kuna stories za kwamba ameshoot Nicholas, lakini ikawa haieleweki ni Nicholas wa South Africa.
Yeah, Nicholas wa South, yeah, kwa sababu watu na jinsi hapo nimeshoot watu walikuwa wanajua video imeshutiwa nje. Afu mbaya zaidi ikaja kwamba jina langu linafanana na wa South Africa.
Director nje.
Kwa hiyo ile ilikuwa video yangu, lakini credit zote zilikuwa anachukua mwana. Oh, yani safari yangu ilikuwa kama haijaanza. Kwa hiyo at least nilipopata Nay nikamshikilia.
Ukamng'ang'ania na nini?
Nikasema hapa hapa.
Yeah. So yeah.
Ilikuwa bonge moja la video. Nimeshuhudia watu kibao mule na ulikuwa mwanzo mzuri.
Yeah, nashukuru sana.
Hongera sana mzee.
Ikawaje ukakutana na mtu kama Moko na Rostam?
Kama tu biashara zinavyoendelea, nafanya kazi na wasanii wengi wengi kwa, lakini kadri mnavyofanya kazi na watu tofauti, kuna wengine mna click zaidi. So Roma na Rostam kiujumla ikaja kuwa kama tu familia, kwa sababu nje ya video pia na maisha ya kawaida tunakuwepo pamoja sana, tunashirikiana vitu vingi, maisha binafsi. Kwa wao nimekuwa nao pamoja sana, ndo mtu kama wa biashara naye kila siku, watu wote wanaohusiana na Rostam niko nao sana, ndio maana wao nimefanya nao kazi nyingi sana.
Yeah.
Yeah.
Video yako ya kwanza na Rostam ilikuwa ni ipi?
Video ya kwanza na Roma kwanza ilikuwa ni Usimsahau Mchizi, yupo na Moni.
Na Moni. Ile nayo imenyooka sana.
Ilikuwa ni kabla yale mambo ya kutekwa yale.
Kutekwa na nini, yes.
Then baada ya pale ndo tukawa tukafanya Zimbabwe.
Baada ya Zimbabwe ndo Rostam ile ikaungwa. Sisi video zao zote toka Rostam imeanza kwa pamoja nimezifanya mpaka kufikia hii, lakini nahisi kama sijui ndio itakuwa ya mwisho.
Nataka sasa tuanze kuongelea videos za Rostam.
Yeah.
Video gani ilisumbua sana kwenye kupata idea kali?
Video iliyosumbua sana nahisi Rostam kama Rostam, okay, tukimweka na Roma ndani nahisi Zimbabwe. Yeah, yani Zimbabwe ilisumbua sana kwa sababu ni nyimbo ambayo ilikuwa ina kwanza ina ujumbe mkali sana, ujumbe mzito. Kwa hiyo hata katika kuandaa idea huku unaogopa hivi kweli, afu ile ndo matukio yale yametoka kutokea. Kwa ile na unajiuliza, hivi kweli nahitaji kushiriki hili swala? Unajua, yani kwa ukiwa katika hali ya wasiwasi ni ngumu hata kuja na idea kali. Kwa hiyo ile ilikuwa ngumu sana. Zimbabwe ilikuwa ngumu sana. Lakini kutoka Zimbabwe hii ya sasa hivi pia imekuwa ngumu hasa katika ufanyaji, ukamilishaji wa kazi.
Yeah. Nimeona mara nyingi kazi zako kunakuwa kuna mkono wa Sesam au mara nyingi mnapiga picha mko wote na nini. Ukaribu wako na udogo upoje kwa sababu naye ni director anayekuja?
Madirector waga tunashirikiana sana. Hata mimi kipindi kabla sijapata nafasi nilionayo nilikuwa kuna madirector ambao naomba ushauri nini. Kwa sasa ni mmoja wa madogo ambao wananiomba ushauri na kuwa nao.
Nzuri. Tuje kwenye story ya Kaka Tuchati, one of the great song kwa sasa hivi.
For real.
Kwanza idea ilitokea wapi?
Idea ile video ni katika tu kufikiria tufanye nini cha tofauti sana. Alafu kuna interview moja ya Hanscana niliiona sehemu fulani alisema ubunifu, pesa inafika sehemu ubunifu, inafika sehemu ambapo ubunifu umeshindwa.
Alisema pesa inafika sehemu ambayo ubunifu haufiki.
Kwa hiyo nahisi tu ile sentence yani kuisikia kuna namna ilikuwa labda tu imenikaa kichwani pia ni kuniendesha bila kuiwazia kwamba sasa ngoja labda hii sentence ndo ni improve kwa watu. Lakini pia ilikuwa imenikaa, umeona. Kwa hiyo sasa wakati tunafikiria idea, na mimi sasa kwa nini tu tusifanye kitu ambacho tofauti kabisa, ambacho hamna mtu labda ashaye kufikiria, kwa sababu tunasemwaga sana tunacopy idea na nini, watu wanatoaga video mara watu wana screenshot video za mbele zinaanza kuwekwa kwa pamoja. Sasa mimi sasa ngoja nije na kitu ambacho kila mtu atasema hiki ni kitu kipi. Na katika kuhangaikia hilo swala, yani ilikuwa ngumu. Nilikuwa na idea nyingi sana ambazo na zingine sio kama zimekufa, zitakuja kufanyika. Lakini katika zile idea hii ndio ilipita.
Yeah.
Yeah, kwa sababu Rostam bwana sio watu wapitishaji tu wa idea, yani ni kukesha kujadili idea, kukataa, yani kwa hiyo mwenyewe najua wakiwa wametuma audio nafahamu kabisa hapa niandae siku mbili za kubishana tu na kueleweshana.
No, masa.
Kwa kumbe kilifanyika kikao cha familia kabla.
Yeah, bwana.
Marekani na Tanzania.
Roma yuko Marekani. Shot za Roma tulizipataje?
Roma tu nimwambia bana, chukua simu yako hapo hapo unapoishi. Au kama sijui unapoishi hapo popote ambapo utaona nataka unifanyie ujishuti, nataka ujishuti verse ya kwanza. Ujifanye kama unaongea na Stamina kwenye simu. Umeona? Ila wewe act kama unamuona. Ukimaliza hapo nenda kwenye verse ya tatu, tafuta sehemu kaa vizuri kama vile live, yani itanisha simu yako, Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Instagram, okay.
Ukimaliza nitumie. Akauliza verse ya pili, kama verse ya pili niachie mimi. Umeona? Hivyo ndio ilivyoenda. Kuona Stamina huku hivyo hivyo.
So ni video ambayo haijatumia kamera kabisa, hizi professional camera.
No, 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 no. Tulitumia nani simu.
Simu. Tukaeni huko sasa.
Vipi shoti ya chorus?
Chorus ni wali, yani chorus ni mimi nilikuwa na edit kwa sababu wakati na edit yani ilinichukua muda sana. Yani sasa ikawa inabidi niende kushoot ile chorus, lakini mimi nilikuwa niko busy, yani nikasema bwana nikitoka hapa nikamwambia kabisa kama unataka mimi nije kuwashoot hiyo chorus basi mjue video tena tunaongeza siku mbili zingine, acheni mimi ni edit. Kwa hiyo wakashoot wenyewe. Kulikuwa alisimamia manager ya Rostam.
Kwa wakashoot wenyewe zile chorus, mimi wakaniletea. Yeah.
Kwa ndo shots pekee ambazo zilitumia kamera.
Kamera.
Yeah, tuna kamera yenyewe ilikuwa ni kamera, sio kwamba kamera ile tunaotumiaga. Mimi niliwaambia chochote mtakachokuwa nacho kitumieni.
Kwa hata simu meneja alikuwa na uwezo wa kutumia.
Alikuwa anaweza kutumia simu, lakini kwa kuwa pale sehemu ameshutia kulikuwa kuna access ya kamera, ni kamera ndogo ya picha. Sijajua ni kamera gani, lakini sidhani kama ni kamera kubwa.
Lakini uliridhika na picha yake.
Yeah, sasa na mimi ningefurahi zaidi kama na ile chorus pia ingeshutiwa simu, lakini kwa kuwa walipata kamera na mimi sikuwepo location, kwa kufuata masharti yangu.
Noma sana. Naamini itakuwa ni video ambayo imetumia gharama ndogo zaidi kwa Rostam.
Yeah, ni kweli, ni kweli kabisa.
Kwenye budget kwa haraka kama tunaweza tukashare, kwa sababu ni video ambayo kila mtu anajiuliza. Wengi wanahisi mtakuwa mliinvest sana, unajua zile. So labda kama tunaweza tukashare kuivunja ile kwamba ubunifu unaweza ukafanyika zaidi na pesa ikawa saved.
Yani unataka idadi kabisa ya pesa.
Yaani kwamba bana, sikiliza, hapa tulishuti kwenye location hii hapa, tukatumia pesa hii, hapa tukafanya hivi, hapa tukafanya hamna bwana, hii pesa haiko tu.
Yeah. Pesa, yani pesa hamna pale. Yani pesa sinajaribu kufikiria, mimi sioni.
Sehemu ambayo ilitumia pesa hamna.
Kwa
Labda pesa ilitumika kwenye wao tu kulipa wewe idea yako.
labda zile labda bando zile Roma ananitumia na nilia zile clip mimi kudownload. Sasa nitapiga piga hesabu nijue nilitumia GB ngapi kudownload hizo bando.
Inaweza ikawa hata kama buku mbili hivi.
Yani kaela fulani, yani sio kukumbia labda sababu pia akati na nanilia na edit pale ofisini naona kama na wageni sana wananisumbua, wananidistract, hapo video ishachelewa, naona natumia muda kwa sometime nikawa inabidi nijichimbie machimbo mengine huko ambao najua washikaji zangu hawafiki. Hilo chimbo ukienda kukaa utakuta unanunua tu juisi 35,000. Kwa hiyo ndo nakaa kule na edit, najua kwa wanangu hawezi kuja kunisumbua ili nimalize hii video. Kwa hiyo nikizijumlisha na zile kabajeti fulani hivi, lakini ewa
Kama 50,000 ndio hivi. Kwa hiyo tucheze kwenye 50.
chezea.
Imagine sasa ngoma video ile, tulikuwa by the way tulichambua juzi kati hapa. Kuna vitu vingi sana tulikuwa tumependa. Sasa imagine video kama hiyo alafu imetumia 50,000. Imagine mwenyewe.
Verse ya pili alichati mwenyewe huyu ndani.
Amejicha
Alichati mwenyewe ndani verse ya pili. Kachati kamaliza kaunganisha.
Bwana Nicholas, ni sio muongo. Nimependa sana idea.
Idea kali sana.
Nashukuru.
Kinoma, kinoma, kinoma kuliko kitu kingine. Na unani surprise even more kuniambia kwamba imetumia hata pengine 50,000 tu.
Yeah.
Unani surprise sana. Hii inakuambia nini kwenye career yako ya video directing?
Creativity kwanza ndo jambo la kwanza. Japokuwa sometimes tunafanya video za kibunifu. Hata mimi wakati nafanya hii nilikuwa na wasiwasi sana. Nikawa nasema vipi ikiwa hivi nateseka kuedit namna hii, alafu ikatoka watu wakasema ai bwana, hiki clip kizuri, nini mnashuti sasa, tusubiri chupa. Unajua, yani kwamba watu wachukulie tu poa poa waanze kusubiri chupa official, wakati ile ndo chupa official imenitesa kweli. Kwa hiyo sasa ni mara kibao mimi nishafanya video ambazo zilikuwa zina mawazo makubwa, lakini sidhani hata kama zilifika vile ambapo labda nilikuwa natarajia. So hii nikaweka expectations zangu chini kwamba wanaweza wasielewe, lakini matokeo yake imekuja kuwa kubwa. Kwa hiyo hii kidogo mimi imenipa nguvu ya kwamba wakati ujao nitatumia zaidi mawazo kuliko kufuata trend za video, kwamba video sasa hivi zinataka nini.
Kubwa ya.
Hapana, sasa hivi nitakuwa natoa zaidi mawazo yangu kwamba mimi nataka iwaje. Yeah.
Yeah, kubwa sana. Kama mwanzo pale idea ilitoka wapi ya kusema hii unmentioned ionekane ipo kwenye status ya Mwakyembe?
Mheshimiwa.
Sababu nilikuwa naangalia bunge siku moja nikamsikia mheshimiwa anasema mimi Roma huaga na chat naye. Kwa hiyo so hata wakati na nanilia na edit wewe nikaona sasa kama ana chat naye maana yake status anaziona nini. Kwa hiyo sasa kwa nini tusipite na huyu huyu, kwa sababu
Atakuwa anawekaga status ngoma za Roma.
yani katika ile list ya Roma kama anaonekana huyu huyu. Yeah, na italeta kidogo na kama hivyo maswali na nini.
Tukae naye. Yeah.
Sababu video inahitaji vitu kama hivyo, watu kuwa na details ndogo ndogo ambazo watu watajiuliza, watakuwa na maswali. Hiyo ndio inasababisha watu wanarudia rudia kuiangalia video mara mbili mara tatu. Ndio maana ile video kila ukiangalia unaweza ukakamata kitu kipi ambacho round iliyopita ukiona.
Yeah.
Ndio maana kuna mwanangu aliniambia Hao ndo wanatumia vichwa kuwaza, sisi wengine tuendelee kutumia.
Sisi wengine tuendelee kutumia?
Sitaki kutamka lolote. Ila ninaambia makalio. Ila naambia jamaa ametumia kichwa sana kuwaza. Sisi wengine tuendelee kutumia makalio.
Ameumiza sana kichwa. Mimi nilikuwa nataka nijue ngoma inavyoanza inaonyesha mtu anatoa password. Unaelewa bwana? Ta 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 ta, anatoa password then anaingia kwenye live chat ya iPhone, face chat inaitwa face, yeah, ana nani pale.
Yeah, first time.
Ile ni ulitengeneza animation yake au ulifanya screen recording?
Ile kwa sababu Roma alijirekodi kivyake, Stamina kivyake. Kwa hiyo ile yote nilifanya kwenye kompyuta. Mimi nilitumia tu muda mrefu kuistudy simu, yani ukipiga FaceTime nini kinaonekana, nini kinakuwa. Umeona kila saa nikawa napiga, labda nampigia mtu naangalia inavyoita, akipokea inabadilikaje. Umeona hata kuna muda nilikuwa na screen record ile mimi mwenyewe nampigia labda mtu yoyote, afu naangalia inavyoita, naangalia inavyopokea, baadaye nikija naangalia kwenye kompyuta. Yani nilikuwa na study inavyofanya kazi ili huku sasa ninapoanza kufanya ya kwangu nisiwe mbali sana.
So ile ume animate yote.
Yote iko animated.
Da, noma sana ile bwana. Noma.
Kazi fulani.
Kubwa sana. Kulikuwa kuna ugumu gani kwenye kuiendesha hii program?
Kwa sababu mimi kwa watu ambao wanafanya video watanielewa, mimi ile yote nimetumia kwenye Adobe Premiere na kuna vi editing vidogo vya picha vya vi profile nilikuwa navikata kwa kutumia Photoshop. Kwa hiyo ni hizo ni kama Premiere.
Premiere peke yake.
Yeah, Premiere sio software ya kazi ile. Zipo Cinema 4D, zipo sijui After Effects nini ehe.
Wengine wanatumia zile ma After Effects na nini eh.
Lakini sasa mimi niseme ningetumia hizo, ningetumia muda mrefu sana. Kwa hiyo kazi kubwa ilikuwa ni kufikiria nafanyaje hichi kitu kwenye Premiere. Yaani hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa, kuwaza njia za kufanya kuliko hata kufanya mwenyewe. Sababu naweza nikakupa mfano. Mfano zile likes zinazopanda kwenye live. Zile likes pia zilinisumbua. Kwa sababu nikisema ni animate sasa kwa Premiere ni animate like moja moja nitatumia muda mrefu sana. Kwa hiyo nilichofanya nikafungua account mpya Instagram ambayo haijui mtu, nikaingia live katika hiyo account. Alafu nikamulika kwenye shuka la kijani. Sawa. Then nikamwambia wanangu, oya, kuna hii account hebu like hapa. Kwa na like zikawa zinapanda.
Sambazeni upendo hapo.
Kwa hiyo mimi nika screen record zile like kwenye ile shuka la kijani. Kwa hiyo inakuwa ni green screen.
Yeah.
Nikachukua ile nikaweka kwenye video. Kwa watu wanao edit wa tayari wamenielewa. Kwa hiyo nikawa nishapata green screen ya likes. Kwa hiyo video nzima ni viujanja ujanja tu vidogo vidogo ambavyo hata havihitaji akili kubwa useme labda wewe bonge la editor.
Zinapanda kabisa pale unaziona
Mimi wala hata sio bonge la editor hivyo yani mimi tu nafanya kile ambacho natakiwa kufanya.
Man.
Lakini vingine ni tumia tu akili.
Yeah.
Yeah.
Na inaniambia you are a genius kwenye hiyo swala mwanangu. That's very big. Nimeona bwana kwenye live yako akaingia mwana FA.
Yeah, wameingia watu wengi sana.
Sema mimi nimemquote sana FA. Why FA?
Yeah, hivyo. FA kwanza alisha tweet Kaka Tuchati kabla hata haijatoka. Sijui alisikia, sijui alivaa, alishagawahi kutweet Kaka Tuchati. Wengine tu ni kwa ajili ya kuleta story. Mtu kama Shilole anafahamika kabisa, Shilole ni rafiki yake sana, ni rafiki wa Rostam sana. Kwa hiyo katika matukio kama yale ya live lazima atakuwepo, si rafiki sana yeye. Alafu comment kama labda ya Joh Makini, niliwaza tu katika labda Bongo kuna miamba ya hip hop, yani mtu kama Roma, Joe, Fidi, nani wapo. So nikachagua tu labda mtu mmoja apite kwenye comment aweke mikono ya baba umetisha. So ikadondokea kwa Joe. Kwa hiyo ni comment zilikuja kwa mfumo huo, na nilikuwa nataka comment ziwe sana katika reality, ndio maana kuna watu ukiangalia kule kuna comment ya mtu anaitwa Kado Kitengo. Sijui hata kama anajijua yuko pale, lakini mwana hip hop fulani anakuja analalamika, nyie sasa hivi mfanye hip hop, japo kwa sio comment zao really, yale tu ni mawazo yangu, nilikuwa
Mawazo.
Hata wewe pia ulicomment bana.
najaribu nikajitia na tiki ya blue. Napendelea kidogo.
Hatari sana. Kwenye nini? Kwenye chorus inaonyesha mtu yupo Instagram ana peruse, sawa?
Yeah, yes.
Yeah.
Anaangalia page.
Ilikuwa ina ugumu pia ile kuipata.
Sana. Yeah, sana. Yani hiyo ilinisumbua mno. Yani mpaka nakuja kupata, yani kuna vitu nilikuwa na stuck, najaribu kupiga piga simu. Bwana fulani hivi, hivi ukitaka ufanye kitu kama hicho hivi utafanyaje fanyaje?
Mtu ananiambia labda utafanya hivi, naambia ah, hivyo nimeshajaribu imekataa. Kwani nilikuwa nauliza uliza watu, yani ile ilisumbua, lakini nikapata tu njia nyepesi ambayo nikaifanya.
Ukaifanya.
Yani nyepesi sana, yani kwa editor yoyote kama unataka kujua mimi nimefanyaje, wewe nitafuta tu mimi nakueleza. Yani wewe mwenyewe utacheka.
Na
Lakini yani inafanyika tu pale Premiere, Photoshop, mchongo unaishi.
easy kuendesha umeweka medias pale, harakati za Bongo, kuna Millard Ayo, kuna SamMisago na pages nyingine za watu wengine ambao kama kwa inaitwa kwa yetu sijui, umeona bwana.
Yeah. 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 Yeah.
Uliwaza nini kuweka pages za media?
Kwa sababu nilitaka kwanza, hata sababu ya video sana kupendwa na ile reality, watu wameona maisha yao ya kila siku, kitu cha kawaida kabisa. Mtu unawasha simu, unaingia WhatsApp na nini.
Matukio current.
Kwa hiyo nikataka hata WhatsApp watu wengi wakiingia, si ndio page ambazo wataangalia, wataingia basi SamMisago, kwa hiyo ndio watu wamewafollow, Millard Ayo zile, kupata zile taarifa za kila siku. Na nilitaka zile taarifa ambazo ni mpya kabisa. Yaani ukiangalia kati pale video, ile video ukitazama wakati simu ina unlock iliandika tarehe 9 Mei ambayo ndo siku video imetoka na muda ule ule ambao video ilitoka.
Imetoka.
So kwa hiyo nilitaka mtu anayeangalia pale ikiwa mpya, yani apate ile kwamba hivi vitu ni latest. Hata habari nilizoziweka pale Instagram ni habari ambazo kama hapa SamMisago mlikuwa mmeposti.
Ya mwishoni mwishoni, latest.
Yani hapo mida hiyo hiyo.
Yeah.
Kweli.
Kwa hiyo ndo hicho nilikuwa nimekilenga, na kitu kama ile page ya kwaya yetu, ile page haipo. Kwa hiyo nitaka tu kufanya kitu kimoja ili watu wajue bana huu mchongo, yani sio screenshot au screenshot na ukweli, na nimefanikiwa kwa level ile pale.
Wote wamemaliza.
Ndio maana nikaweka hata page ambayo haipo, umeona watu wajue kabisa keki vile vitu vimeeditiwa, na nikachukua page ambazo ziko relevant kama hivyo matukio na page zinazofahamika, na zile page zingine ambazo zinaonekana zimepost ile kwaya inaimba ni page za wasanii ambao wameshirikishwa katika ile chorus, wanasikika sauti zao, mtu kama
Atan.
6.
110, 16, yeah.
Na Karma.
Yeah. Kwa hivyo ndo imeenda.
Da, noma sana.
Yeah.
Noma kuliko kitu kingine. Kulikuwa kuna part gani haikuwa ngumu ile ilikuwa inakuvuruga sana, hii sijui inabidi itoke, sijui ibaki.
Kwa sababu video nzima ilikuwa kichwani, kwa kila nilichokifanya kilikuwa inabidi kiwepo, na sijui ni ipi imenivuruga sana, lakini ile ya live imenichukua muda mrefu sana kuikamilisha, na ile ya chat pia imenichukua muda sana kuikamilisha. Yaani nasumbuka, nimefanya mpaka kupata vile, nimefanya vitu vingi sana. Yaani unavyoiona vile.
Message zinashuka, sio kiwepesi.
Yaani nimefanya vitu vingi sana, yani vitu vingi sana mpaka kuja kukamilisha.
Okay.
Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kigumu na chepesi, nilikuwa nafanikiwa. Na labda mfano mwishoni inavyoandika directed by Nicholas, inaonekana kama simu inazima chaji. Ile mimi nilipata ndo namaliza kuedit kabisa. Kwa sasa hapa ninapomaliza kuedit sasa, hivi kwa nini hapa simu isizime hii? Lakini simu haiwezi kuzima wakati toka mwanzo mimi nilikuwa nimeonyesha charge iko sijui 75%. Kwa hiyo tena hapo nishamaliza, lakini inabidi nirudi kuanzia mwanzo nipunguze simu charge. Kwa napunguza kuanzia toka nimeanza, ndio maana hata video inaanza unaona simu imewasha nyekundu pale ina charge. Umeona? Kwa hiyo ni namna hiyo. Si kila kitu kilikuwa kigumu lakini kimefanikiwa. Yeah.
Mkono wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa editing ni wewe peke yako.
Editing zaidi yani na watu ambao wamenisaidia sana mawazo, na mimi pale kwangu ninapokuwa na edit na wadogo zangu kama hivyo wanatembelea kama Sesam, Joma, Prince Bernard, kila wakija naambia mimi kuna kitu hiki bana nimechoka, nataka nisaidie hivi. Kwa hiyo watu wamenisaidia. Kazi zangu zote sio kwamba nazimalizaga mwenyewe, lazima hata kama nimemaliza lazima kuna watu fulani nawaaminigi sana, niwapatie waangalie, waniambie da hapa sawa, au kama kuna nini badilisha.
Dope sana.
Yeah.
Yeah. Kama ulikuwepo kwenye audio making, Roma yuko Marekani, Stamina yuko hapa da. Audio making yao ilikuwaje kama ulikuwepo?
Yani ilikuwa kwa sababu ile nyimbo ina demo sijui kama ngapi, kwa hiyo ilikuwa ni wanatumiana tu vocal. Ana rekodi kule, anatuma huku, huku naye ana rekodi, anatuma kule, kule naye ana, ili kuleta ile vibe ya nyimbo waende sawa na nini.
Kwenda sawa, okay.
Kwa hiyo zile back and forth ni nyingi sana.
Kwa hiyo anaandika bars 4 anatuma. Bars 4 anatuma.
No, mimi nilikuwa natumiwa demo ya kwanza. Baada ya hapo wanafanya vikao vyao, natumiwa demo ya pili. Nikisikiza ya pili inaweza ikawa na maneno yale yale, lakini uchanaji labda umebadilika kidogo, umekuwa na nguvu ili waende na ile vibe ya pamoja.
Mara demo ya tatu, ya nne, mpaka kuja sasa kupata EP ndo.
Yenye final. Yeah. Kubwa sana. Kitu gani ambacho kime boost ubongo kwamba sema hiki pengine nisingewaza hii idea, hiki kitu nisingekuja kukijua.
Bwana, yani tu kwanza ubunifu ni silaha kubwa sana. Jiamini sana katika idea yako, hata kama yani ukishaona kitu yani sio yani kitu cha tofauti, ubunifu wa, yani ukiona kitu cha tofauti katika kazi yoyote, njia ya tofauti, fanya hicho kitu, kwa sababu video wale wanaimba Kiswahili na nini, lakini ripoti mimi nazopata jana, kwanza leo ni leo asubuhi nimeona Roma kanitumia, kuna mtu amemwambia ameipata kwenye group gani sijui la WhatsApp, ambalo Roma kaniambia ni Vietnam, mpaka wa Vietnam sijui na wapi, yani ni sehemu ambayo huwezi kabisa kuizania. Mwenyewe nimesahau mpaka niangalie, yani kuna imefika mbali sehemu ambayo kabisa hatukutegemea, sababu kwa kawaida ile nyimbo inaimba mambo ya Tanzania, kwa sababu ni nyimbo labda inahusu janga la sasa hivi. Kwa hiyo tulitegemea tu Tanzania ndo sehemu ambayo itananilia itaenda, lakini kama vile sasa hivi ipo kwenye trends Kenya, lakini pia sehemu mbalimbali kama hivyo duniani watu waelewi Kiswahili kabisa. Mimi na wanangu wa South Africa wanasema hadi watu wa South wasiojua kabisa Kiswahili wameiweka kwa kupenda tu idea ya video, ile idea ya simu, watu wanatazama screen ya simu ambacho kinatokea kwenye simu ya.
Yaani kila kitu kimemalizikia kwenye simu.
Kwa hiyo kuwa na kitu cha tofauti nadhani ni jambo.
Kubwa sana.
Mimi na video zangu, nishafanya video labda mfano ya Mwa, ya Moko, ya I mean ya Moni na Country Boy kwa pamoja ita Moko.
Ya
Baada ya kama mwezi Joyner Lucas na Chris Brown wakatoa video kama ile. Nimefanya video ya Kijiwe Nongwa. Baada ya kama wiki mbili Drake na Future akatoa video kama ile, umeona? Kwa hiyo nasubiri sasa hii nani, hii ni Jay-Z na Kanye West au yani nimezoea. Nimetoa video ya Cyril anaimba chini ya maji, anaimba tu kawaida lakini yuko ndani ya maji kama swimming hivi. Video nimeona nyingi baada ya hapo. Kwa hiyo yani tunasubiri.
deals gani zimeita mpaka sasa hivi hapo? Deals gani zimeita? Kuna deals tayari zimeshaanza kuita kwamba oe, njoo njoo shoot.
Ya sana toka video imetoka. Sababu mimi ile video inatoka mimi nilikuwa sijalala sijui na siku ngapi. Kwa hiyo baada ya video kutoka mimi nikalala. Yaani nililala muda mrefu sana. Kwa hiyo nimeamka nimekuta simu imezima, nimewasha, nimepigiwa sana. Mpaka leo bado kuna simu nazirudisha ambazo sio simu zote ambazo nimefanikiwa kuongea nazo. Kwa hiyo katika hizo simu nyingi za pongezi, umeona, na zingine ni za deals. Kwa hiyo deal kama ikishakuwa iko confirmed utaona tu.
Yeah.
Naishi.
Bado
Tumaliza hapo bado.
sema sema sema.
Kuna sehemu Nicholas ametudanganya kama director.
Sawa. Video zote, video nzima ni uongo ile.
Kuna sehemu uongo umepitiliza.
Sawa sawa.
Unajua kuna time nimeona kuna wanangu na wafahamu wanacheza PS, eh?
Wanacheza PS. PS.
Kwa mdogo wangu wa michezo wanafahamu zile zinakuwa zimewaka, cha kwanza sijawaka, cha kwanza. Cha pili wanacheza PS kweli kwenye TV inaonekana, lakini waone wako busy na wako hivi. Mtu anacheza kweli ameangalia padi chini hivi, sina uhakika.
Atakuwa Director Roma amezingua. Director Roma Marekani.
Hapana.
Ilikuwa ni kipande cha stamina.
Ile ya stamina, lakini wale walikuwa wanacheza PS kweli.
Ilikuwa ni kipande cha stamina.
Sasa yani nashangaa labda sasa wali, yani sijui wewe ndio unaniambia, lakini walikuwa wanacheza kweli. Walikuwa wanacheza kweli, yeah.
Aliingiza sana.
Mlitaka kuportray nini wakati Stamina iko chumbani, kuna mwanamke ana mimba anatembea pale? Ujumbe mlitaka kuufikisha ulikuwa ni upi?
Yani kwenye ile video kuna jumbe nyingi sana. Na ambavyo naona watu wanazungumzia tu hiyo, wanazungumzia sijui makembe, kuna yani wanazungumzia vitu vyepesi. Ila ile video ina jumbe nyingi sana ambazo ni za maisha ya ukweli ya Rostam. Kwa hiyo
Kwa hiyo ni kweli Stamina na mwanamke amempa mimba, ndio unachotaka kuniambia?
yani tu wewe, yani tujiongeze.
Kwa hiyo ni confirmed, si ndio mwanangu?
Ile ni sanaa kwa ajili ya kuleta no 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 no.
Make hapa
Ile ni sanaa tu kwa ajili ya kuleta vitu kama hivyo.
ina maisha mengi sana ya Rostam.
Lakini yani inafikisha vitu vingi sana, vingi sana. Yeah.
Kwa hiyo bwana Stamina na mwanamke ana mimba.
Labda inaweza pia ikawa inamhusu meneja.
Meneja gani?
Si maisha ya Rostam.
Yaani maisha ya Rostam maana yake ni Stamina na Roma.
Wale tu basi.
Hey.
Labda aliingizia ingizia na idea zake kwamba tu.
Kwamba labda ni Moko labda.
Ile afu ile
Usitaki kunibadilikia bwana Nicholas.
Stamina umeniambia ana mimba hapo, nataka kunibadilishia.
Ah, no, sijasema hivyo, ila tu nimesema kuna
Yaani mwanamke wa Stamina, eti Stamina ana mimba.
oh, Stamina tena.
Mwanamke wa Stamina ana mimba.
Yaani watu waangalie video, wafikirie, wa comment pale, wajadiliane. Mimi nitakuwa naenda kulike zile comment zinazoongea ukweli, lakini hayo hiyo zaidi wanaweza kuongelea wenyewe.
Wow. Lakini kama ile ilikuwa idea yako au ya Stamina mwenyewe?
Ya, ile haikuwa idea yangu, ile ilitoka ile swala mwanamke ana mimba nini, ile yenyewe ilikuwa taarifa mpya kwangu. Ilitoka kwao wenyewe.
Wakaamua wenyewe waifanye hivyo. Kipande
Sasa mtu katoka kutoa nyimbo inaitwa Asiwaze, kwamba yeye anapiga zake hatua na maisha yake anaendelea mbele. Sasa mnamuuliza kwa nini? Kwa ni wao.
amewahi sana mimba mapema sana jamani, ndoa haina mimba.
Mapema mno.
Ila mchepuko tuondoke. Au mchepuko naye.
Asubuhi tu.
Sehemu gani ina ujumbe mwingine ambao watu wengi hawaufahamu?
Mimi si, yani mimi, unajua mimi ninavyoamini ni kwenye kazi zaidi kujiongelea kuliko kuambia watu. Wewe acha hata watu kuna vitu watatambua labda miaka 3 mbele ijayo afu watakuja. Yani hiyo ndio unayoitaka. Ndio maana mimi hata yani mimi ufanyaji wangu wa kazi uko tofauti. Mimi hata hizi mambo ya interview kama hivi ndo sasa hivi labda tuseme nianze. Yani mimi naaminiki kwenye wape watu kazi, wapambane wenyewe, yani watafute. Sasa tukichambua kila kitu, yani kwa vitu tulijua kabisa vitakuwa vigumu, vitacheleweka. Na hatuko tayari kuvielezea kwanza. Watu waendelee kuangalia. Yeah.
Nzuri.